بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao cha mwisho tulichokaa ma yuqalu 'inda dafn al-mayyit wa ba'dahu wa 'inda at-ta'ziyati wa ziyarati al-maqabir, na tulibakisha katika hii sehemu ziyaratul maqabir, adabu za kuzuru makaburi na kile anachopendekezwa Muislamu kukifanya anapokwenda kuzuru makaburi. Tukumbushana jambo ambalo mara nyingi tulitaja kuwa alhamdulillah Mtume sallallahu alaihi wasallam kila jambo analolifanya Muislamu katika maisha yake amempa mwelekeo na mafunzo namna gani awe atalifuatilia jambo kama lile. Na katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na kutupa mwongozo na akatuelekeza namna ya kulifanya lile jambo ni jambo la ziyarat al-maqabir, kuzuru makaburi. Qala Sheikh حفظه الله تعالى: أما ما يقال عند زيارة القبور, ama kile kinachosemwa wakati Muislamu anapokwenda kuzuru makaburi. Qala fa inna sunnata qad ja'at bimashru'iyyati ziyarati alquburi lilitti'adhi wa tadhakkur al-akhirah وللدعاء لأهلها بالرحمة والمغفرة. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja ikapendekeza jambo la kuzuru makaburi. Kwa kuzuru makaburi ni sunna, na hili yasikitisha kuwa hawa ndugu zetu wafahamu hili khurafiyun, lakini utawasikia katika mazungumzo yao wanapozungumza, hasa walinganizi katika wao wakiwaambia awamu kuwa watu wa sunna wawaita mawahabi, wasema ni haramu kuzuru makaburi mutlaqan, kuwa ni haramu kuzuru makaburi. Ziara pia imekuwa ni shirki, kuzuru makaburi ni bid'a, ni shirki, wasema hivyo. Lakini je, ni kweli? Tutaona ni ziara ipi ambayo ni sawa na ipi ambayo si sawa, si kwa maneno ya hao wanaoitwa mawahabi, la, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo sunna imekuja kutuelekeza juu ya kupendekeza jambo la kuzuru makaburi kwa malengo ya mtu kupata mawaidha na kuikumbuka akhira na kuwaombea dua wale maiti, kaombea rahma na maghfira wale maiti. Qala waqad muni'a an-nasu fi bad'i al-amri min ziyarati al-qubur. Mwanzo katika kipindi cha mwanzo alipokuja Mtume sallama kuwalingania watu katika Uislamu, aliwakataza masahaba kuzuru makaburi moja kwa moja, akawakataza. Na sababu Liqurbi ahdihim min aljahiliyati wa khashyati an yatakallamu bi shay'in min kalami ahli aljahiliyati indaha, kwa sababu masahaba walikuwa karibuni wametoka katika jahiliya wakaingia katika Uislamu. Kwa kuchelewa wasije wakatamka maneno katika yale waliokuwa wakiyatamka wakati wa jahiliya, Mtume salama akawakataza kuzuru makaburi. Falamma istaqarrat qawa'id alislam وتمهدت أحكامه واشتهرت معالمه, misingi kulizana na kueleweka, ikawa ahkam zake zajulikana ni mashuhuri, wakawa wameelewa Uislamu kisawasawa masahaba. Ubihat lahum az-ziyaratu ma'a al-bayan limaqasidiha wat-tahdhir min qawli al-batil 'inda ziyaratiha. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa ya kuzuru makaburi pamoja na kuwabainishia malengo yake nini na kutoa onyo na tahadhari kutokamana na batil wakati wanapokwenda kuzuru makaburi. Fa'an Buraidata ibn al-Husayb radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inni kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fazuruha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi nilikuwa nimewakatazeni nyinyi kuzuru makaburi, sasa nimewapa ruhusa, basi izuruni makaburi, nendeni mkazuru makaburi. Rawahu Muslimun wa Ahmad wa An-Nasa'i wa ghayruhum. Wazada Ahmad fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Katika riwaya Imam Ahmad kuna ziada, kwani katika kuzuru makaburi huwakumbusheni nyinyi akhira, mkakumbuka kuwa iko siku na nyinyi pia mtakuwa miongoni mwa hawa waliozikwa. Sababu wale juzi wengi wao wewe wafahamu, ulikuwa na wao, ulikuwa pamoja katika huu ulimwengu, kisha wakaondoka. Kwa kama wale walivyoondoka, na mimi na wewe pia sote tutaondoka katika huu ulimwengu. Lakini wakati mwingine kwa shughuli hizi za kilimwengu, mara nyingi mtu hujisahau, mtu akaghafilika kuwa iko siku ataondoka duniani. Kwa ukienda ukizuru makaburi ukaona ile hali inavyokuwa pale, hili jambo litakukumbusha wewe akhira. Kwa hivyo la kurudisha nyuma na kuwa iko siku utaondoka duniani kama walivyoondoka wengine. Siku yako ikifika utakuwa mmoja wao, na wewe pia watu watakuja kuzuru katika makaburi ukiwa ndani ya kaburi, kama vile wewe ulivyowazuru wenzako. Kwa hivyo fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, yawakumbusha akhirah. Wazada an-Nasa'i faman arada an yazura falyazur wala taqulu hujra. Mtume sallam akasema anayetaka kuzuru makaburi na azuru, lakini wala taqulu hujra. Hujra nini? Qala wal hujru al batil min al qawli, msiseme maneno ya batil mnapokwenda kuzuru makaburi. Sheikh asema kadu'a al maqburin wal istighathati bihim min dunillah. Katika maneno ya batil mfano wake kama kuwaomba maiti na kutaka msaada kutoka kwao pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, au tawassul bihim au talab albarakati minhum, au kutawassal kujikaribisha kwa Allah kwa kupitia maiti, ama kutaka baraka za wale maiti pale. Wanahwi dhalika min albatil wadhalal, na mfano wake katika mambo ya batil na upotofu. Kwa hivyo ikiwa kuna maneno ya batil, basi hakuna maneno ya batil makubwa zaidi kama kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaomba maiti au kuomba kwa kupitia wale maiti walioko pale. Ili jambo ni batil kubwa kabisa ambao Mtume sallam ameikataza. Jaa fi sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam bayanu ma yushra'u lilmuslimi an yaqulahu 'inda ziyarati al-qubur.
Yakuja katika sunna ya Mtume sallam baya kile ambacho chapendekezwa kwa Muislamu kukisema anapozuru makaburi. ومن ذلك ما رواه مسلم في صحيحه عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن جبريل أتاني فقال. Mtume sallam asema Jibril amenijia mimi akasema inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahla al-baqi'i fatastaghfirahum, hakika Mola wako akuamrisha uende, maana ufanye ziara ya makaburi ya Baqi' na uwaombee istighfar, waombee wale. Qalat qultu kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, Aisha sema niambia Rasulullah, mimi nikienda pale niseme nini? Qala quli, akamwambia sema assalamu ala ahli ad-diyari min almu'minina walmuslimin ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. Ukiangalia hapa utakuta yake mna kuwaombea khairi na maghfira na kuwaombea wale walioko pale, waliozi pale, kuwaombea dua na pia kujikumbusha akhira kwa kutaja kuwa na sisi pia tuko njiani twaje. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tukifika pale tuwaombe wale maiti, wala hakutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tukifika pale tutawassal kupitia wale wafu walioko pale. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha. Kwa hiyo utakuta kuna tofauti kubwa kama tutakavyotaja maneno ya Ibn Qayyim baina ya ziara aliyoifundisha Mtume sallam na ziara wanaoifanya ahlul bid'ah. Na hii ziara yao imekatazwa kisheria, na ndiyo maana wanapokatazwa hutangaza ili kuwatia watu chuki dhidi ya watu wa sunna, wale wanaowafuata wao na kuwasikiliza, na kuwaambia kuwa wale wasema ni haramu kuzuru makaburi, kisha wakanyamazia hapo. La, semeni hey jamani, sawa, hawa watu waambia bwana ni haramu kuja makaburini kuomba maiti, sisi tunataka kuwaomba hawa, semeni hivyo. Hawa wasema ni haramu sisi kuomba kupitia hawa maiti hapa, na sisi tuomba kupitia wao. Ukisema hivyo mtu atakwambia ni makosa yote hayo, kweli makosa. Ama kuzuru makaburi kwa nia ya kuwa wajikumbusha akhira, kadhalika wazuru makaburi kuwaombea wale maiti, si kuwaomba, kuwaombea wale maiti, hakuna matatizo yote. Lakini pia isiwe ni safari. Safari haiundwi isipokuwa katika misikiti mitatu peke yake, kama alivyosema Mtume. Pia haya ameyasema Mtume sana. Pale unapoishi pana makaburi, nenda zako Kikoani pale makaburi, Sargoi pale kuna makaburi, sio? Hakuna safari, hakuna sehemu utakayoelekea isipokuwa utakuta kuna nini? Kuna makaburi pale, waweza kuzuru bila ya kuunda safari. Ama ikiwa waunda safari kutoka utokako kwenda kwenye makaburi ambayo lazima uunde safari, kama utoke Mombasa uenda zako Mambrui, sasa waingia kwenye kosa lingine. Sasa waingia kwenye kosa la kuunda safari ambayo Mtume sallam amekataza isipokuwa katika misikiti mitatu. Sasa hapo waingia kwenye makosa. Hili pia likikataa huwa haramu kuzuru makaburi, kadhaba na isema hivyo, si mkweli. Wewe huwezi kukumbuka mauti kwa kuzuru makaburi ya Kikoani mpaka uende kule, kama ni Lamu, kama ni Mambrui, ama kama ni Malindi, uende huko. Hukufanya hivyo isipokuwa una lako wewe walitaka, mbali na haya kukumbuka akhira. Ikiwa ni akhira basi yakumbukwa tena, yakumbukwa vizuri. Siku hizi ukienda kama Kikoani pale hakuna kaburi lililojengwa hasa upande huu wa mbele huko, nenda pale ukaona hakuna. Wewe una uwezo, wewe huna uwezo, watu wote sawa. Utakumbuka akhira. Kama wewe ukitembea wajifakhirisha na kuona wenzako si chochote, hao hao unaona si chochote, utakuja kuzika wewe, wakutie pale ndani hao hao. Na ndio maana uambia sasa hivi ukiwa hai wewe watafuta nyumba mahali ambapo hakuna watu watakusumbua, lakini mkifa moja kuzikwa majengo, kuna watu wengi huko. Anaamua mtoe kwa mamake.
Siku mtoe kwa mamake, huku hakuna watu wa kumzika, kila mtu rabbi nafsi. Nani atakuja kuzika wewe wakati mtu hata hakujui ni nani? Uliingia waingia na gari na tinti, ukitoka toka na tinti, hakujui mtu uko ndani. Kisha waishi na nani? Ana muda. Sasa sikia maskini bwana, wanaamua mtoe kwa babu yake, babu yake huyo yuko huko majengo majengo huko sijui wapi, ndio kwenye watu huko ambao wana huruma watakuja wakuswalie wewe ndio wakakuziki. Si ndio ukweli huo? Kama utaka basi ni hivyo, kama hutaki ni hivyo, utakuja huku tutakuzika tu, usijali. Kija huku hatuna maneno. Nani ndugu yetu Muislamu tutamzika, tutamswalia, tumuombee na dua juu. Kwa hiyo ile ziara unapokwenda kuzuru makaburi pale ya kukumbusha wewe akhira. Nenda kaa pale peke yako uangalie ile hali. Wewe ukiangalia hivyo uona kimya, wallahi kuna mambo yaendelea pale chini, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wako kwenye neema, wengine pengine wako kwenye adhabu, lakini wewe ukienda waona kumetulia kabisa, hakuna anayejua hali zao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uende pale, lakini kwa ajili ya nini? Kuikumbuka akhira na kuwaombea wale waliozikwa. Qala wa rawa Muslim aidan an Buraidah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuhum idha kharaju ila al-qabr fakana qailuhum yaqul. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba wanapokwenda kwenda makaburini, alikuwa mmoja wao akisema assalamu alaykum ahla ad-diyari minal mu'minina wal muslimin, kwa sababu makaburi ni majumba, ni majumba ya wafu, na ndio maana ni makosa kwa wale waliokuwa hai kuyaingilia majumba yale, kwa kuwa wale waliokuwa hai kwa mfano watakujenga barabara ama nini, wakaja katika makaburi. Kwa nini makaburi? Vunja, weka barabara bwana, kwani wana nini wasioshakufa? Yale majumba wenyewe. Na wewe pia siku moja utakwenda pale, kila mmoja atakuja kuishi katika nyumba zile. Na ndio hapa akaita ahla diyari, sababu yale ni majumba. Kwa hiyo yaheshimiwe kuwa yale majumba, kama vile wewe unavyoishi katika nyumba yako huku, utaondoka kwenye nyumba hii utakwenda kwenye nyumba ile. Kwa yale majumba yao waishi watu kule, waishi maisha ya barzakh. Hali yao iko vipi hakuna anayejua isipokuwa kwa kadri vile Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam walivyotueleza. Zaidi ya hapo la. Qala wa inna insha Allah lalahiqun as'alu Allah lana wa lakum al'afiyah. Ombe afya. Na afya imekusanya kusalimika kutokamana na shari yote, kila aina ya shari, na Allah akupe kheri yote. Na hapa vile wao wameshaondoka wapewe kheri yote akhira, na Allah awaepushe na kila shari. Na hili tushawahi kulizungumzia tulipokuwa tuzungumzia kuhusu masala ya kuomba al-afia. قال ابن القيم رحمه الله في كتابه زاد المعاد في كلامه عن هدي النبي صلى الله عليه وسلم في زيارة القبور. الحمد لله يهديكم سبحانه. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ametaja tofauti baina ya ziara ya Mtume sallam ya kuzuru makaburi na ziara ya ahlul bid'ah. Angalia comparison, waita comparison baina ya Mtume sallam alivyokuwa na ahlul bid'ah wa dhalal wanavyofanya. Asema kana idha zara qubura ashabihi yazuruha lidduai lahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizuru makaburi ya masahaba wake, huzuru makaburi yale kwa ajili ya kuwaombea dua wale maiti, watarahumi alaihim, na kuwaombea rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walistighfari lahum, na kuombea istighfar. وهذه هي الزيارة التي سنها لأمته وشرعها لهم. Na hii ndiyo ziara ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Amewaekea umma wake kuwa hii ndiyo sunna yake na kuamrisha wafanye hivi. Wa amarahum an yaqulu idha zaruha, na akawaamrisha Waislamu waseme wanapokwenda kuzuru makaburi, assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum al-afiyah. Qala وكان هديه أن يقول ويفعل عند زيارتها من جنس ما يقوله عند الصلاة على الميت من الدعاء والترحم والاستغفار. Na ilikuwa mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake husema yeye na kufanya anapozuru makaburi kama mfano anavyosema akiwa aswalia maiti, bimaana awaombea dua, awaombea rahma, awaombea istighfar, kama vile katika salatul maiti pia huombea hiyo. Sasa upande wa pili, tuje upande wa pili, fa abal mushrikuna illa du'a al mayyiti wal ishraki bihi, washirikina wao wakakataa isipokuwa ni lazima wawaombe maiti na kuwashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala wale maiti. Si hivi ndivyo wanafanyika, tofauti na vile ilivyokuwa Mtume sallam alivyoamrisha. Waliqsama ala Allah bihi, kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, kwa huyu kwa haki ya huyu maiti utanifanyia kadha wa kadha, kupitia huyu maiti utanifanyia kadha wa kadha. Qala wa su'alahu alhawaij walisti'anata bihi watawajjuha ilayhi, na kumuomba yule maiti haja zake na kutaka msaada kwake na kuelekea kwa Allah kupitia kwa yule maiti, biaksi hadihi sallallahu alaihi wasallam, kinyume kabisa na muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. La sivyo, hebu tuonyesheni wapi Mtume sallam aliwaambia muombe maiti, au wapi aliwaambia ombeni kupitia maiti. Mwanzo hili suala la kujenga juu ya makaburi hakulikataza Mtume sallam. Ama nyinyi ndio wale soma aya suratul Kahf. Juzi namsikia mmoja katika mashekhe wao aeleza kisa cha Ashabul Kahf na yule mbwa wao. Almuhim, ile kile kisa wajua wakipamba pamba na kaongeza ongeza vitu ambavyo ashahid ni kuwa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, kwa wale walioghilibu katika jambo lao. Na rahimallahu Sheikh Abdullah al-Farsi rahimahullah rahmatan wasi'a. Kuna klipu moja mmemsikia akizungumza, akasema ghalabu ala amrihim ni watu wa mabavu mabavu, watu wa mabavu mabavu, si watu wa elimu, ni watu wa kutumia nguvu na mabavu, si wasomi, ndio wakafanya hili jambo. Lakini tuseme katika hii aya haikutajwa katika sura ya kuwa wamesimangwa ama wamesifiwa, sio? Tuseme haieleweki hivyo. Je, hapa wametajwa kwa kusifiwa ama wametajwa kuwa lile jambo lilifanya ni ovu? Lakini sote tufahamu kuwa mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekhtalifiana katika hilo, tukubaliana. Haya, tuje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasemaje ya Rasulullah kuhusu hawa wanaofanya hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atujibu asema, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ah, kumbe walaaniwa, wamelaaniwa hawa mayahudi na manasara kwa kufanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Sasa watu wakawacha hizi ahadithi ambazo ni muhkama, zaeleza wazi kabisa kuwa wanaofanya hivi wamelaaniwa. Mshawasikia hata siku moja? Wallahi natamani hata siku moja mwasikie wakitoa hadithi hii, wallahi hawahitaji. Na ambaye ana clip ati mahali wasomesha hadithi hii anionyeshe. Utafikiri ni hadithi maudhu. Kumbe katika Bukhari hadithi ziko, katika Muslim ziko, lakini hazitajwi kabisa kwa sababu hizi zikitajwa ni hatari. Zikitajwa hadithi hizi kwa wale awamu utawachanganya, wataona mnaoyafanya ni tofauti Na vile Mtume sallam alivyozungumza. Mshawasikia wakisema naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil bina'i ala al-qubur. Hadithi iko wazi sahih. Mtume sallam amekataza kujenga juu ya makaburi. Semeni bwana, kaburi inakusudiwa hapa ncho ile ni hii. Maana jamaa huo hugeuza zile nusus za Qur'an na Sunna. Mwawaambia jamani hao ni sawa hivi mnavyofanya bwana, ama hamzijui hizi hadithi? Basi tushawaambia. Alafu mtasema ona tushambuliwa bwana. Hamshambuliwi nyinyi, mwaficha. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, yani mwafanya kama matendo ya Mayahudi bwana. Walipokuja kwa Mtume sallama kutaka hukumu ya wale waliozini katika wao, akawaambia leteni Taurat, wakaeka kidole katika nini? Ayatul Rajm, aya inayosema kuwa pigwe mawe, wakaeka kidole hivi. Na Mtume sallama hajui kusoma wala kuandika. Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu akamwambia Rasulullah, mwambie aondoe kidole pale. Hebu ondoa kidole, kiondoa hivi, ayatul rajm ameificha. Sasa nyinyi mwafanya kitendo cha Mayahudi. Ona mtu atoa aya hastadili na sunna ya Mtume sallam ambayo ndiyo inaweka wazi ile aya. Na Mtume sallam akawakataza hilo masahaba kabla ya kufa kwake, na akataja kuwa ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao wanaochukulia misikiti makaburi ya mitume wao ni watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shirarul khalqi inda Allah. Sasa haya ukiyazungumza ambao wasikia mawahabi wale, si masala ya mawahabi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmedanganywa nyinyi siku nyingi sana, ili jina wahabi wahabi imetumika mpaka mkaona kwa kile kinachozungumzwa hata kama ni hadithi ya Mtume sallam. Subhanallah, kuna wengine imefikia hali mpaka msaafu ile yatoka Saudia pia hawataki kuitumia. Mimi nataka ule wa rangi nyekundu ule. Kwa nini? Hii bwana, msahafu pia. Yani mmepandikwa chuki kiasi hiki. Basi bwana, jamaa hawawaambii kuwa hivi mnavyofanya ni makosa. Kwa wale wanaostadili na aya ya Suratul Kahf na wasome hadithi za Mtume sallam ziwaekee wazi wale wamesifiwa pale ama wamesimangwa, kumbe tuona wanlaaniwa, wamelaaniwa na Mtume sallam hili amelitaja. Waekeni wazi, someni hadithi basi tuelekeze. Qala bi'aksi hadihi sallallahu alaihi wasallam fa innahu hadiyu tauhid wa ihsan ila almayyit. Muongozo wa Mtume ni muongozo wa tauhid na kumfanyia wema maiti. Wa hadiyu haula'i shirkun wa isaatun ila nufusihim wa ila almayyit. Ama haya wanaoyafanya wao hawa, mwenendo wao ni ushirikina na kufanyia uovu nafsi zao na wale maiti. Wahum thalathatu aqsam, na hawa wako katika hali ngapi? Vigawanyo vitatu. Imma an yad'u almayit, imma wamuombe yule maiti moja kwa moja, ya Jailani, ya fulan, ya Allan, ya Sidi Badawi, nahnu ala babik. Wasema hivyo hasa ukienda kule Aljazair na sehemu za Misri na nini, utasikia zungumza kwa lahaja yao, ya Sidi Badawi, nahnu ala babik, utaona zungumza hivyo. Ighfir lana, samihna, samehe madhambi. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni Allah peke yake msema. Ishfa' lana 'inda Allah, haula shufa'auna 'inda Allah. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi as-samawati wala fi al-ard subhanahu wa ta'ala 'amma yushrikun. Shirki hiyo si kwa maneno yetu, kwa maneno ya Allah. Hivi ndivyo wanavyofanya. Allah kaita ni shirki. Waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Hawa wote ni min duni Allah bwana, hawaombwi. Anayeombwa jambo hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, aombwi maiti. Qala au yad'u bihi au 'indahu Au aomba kupitia yule maiti. Huyu wa pili sasa. Wa kwanza amuomba maiti, wa pili aomba kupitia kwa maiti. Au indahu, na mwingine yule ambaye ana afadhali amuomba Allah lakini kwenye nini? Kwenye uwanda wa lile kaburi pale. Aona pale dua yakubaliwa hata kuliko msikitini. Yani kuna wengine waitakidi kuwa kwenye kaburi la fulani ile dua yaweza kukubaliwa zaidi kuliko hata msikitini. Apia yako. Nakumbuka siku moja nikizungumza hii maudhu, kuna bwana mmoja mimi simjui na mpaka leo sijamuona, amekuja kwenye darsa pale, namuona yeye ndio yuitikia kweli kweli kwenye darsa, kitu akifanya hivi kisha sikitika, ah, jamani nani huyo? Roho nasema nani huyo? Baada ya darsa akanifuata yule mtu mzima, anambia yale mazungumzo yale mazungumzo utafikiri unjua kama mimi nakuja leo nataka kuyasikia yale. Kunani bwana? Asema sisi tulivyokuwa darasa la nane tusoma shule, yule mwalimu wetu wa Yaria alituambia nyinyi watoto wetu nyinyi mwafeli kwa sababu mmeacha yale mambo ya wazee. Mambo gani ya wazee? Si mambo ya Allah na mtume wake, mambo ya wazee gani? Asema kuna kaburi fulani, ni mtu wa Malindi kama yeye atasikia maneno atakumbuka. Kaburi fulani pale, twendeni tukaombe ili tupite katika mtihani. Akakodisha basi, mwalimu maskini ana bidii hajui tena, mwalimu ayariu. Sema tukaletewa basi, tukachukuliwa wanafunzi wote wa darasa la 8, tukapelekwa kwenye lile kaburi. Asema hatujasimama na khushuu hata kwenye swala kama tulivyosimama pale. Tumuomba nani? Yule walio na mtakidi sijui kama nani, muhimu muomba. Tukaomba we, kisha mtihani ukaja. Ilikuwa wangefaulu wote basi ingelikuwa ni fitna kubwa sana, lakini Allah aliwatakia kheri, wakafeli wote. Asema tulianguka sote, mpaka yule alikuwa akitoka namba 1 yule pia hakupata zile maksi zake za kawaida, pia zilishuka. Wanafunzi walia yeye, mbona hakuwasaidia akawafanya mpite? Ikiwa hukusoma utaudunda tu ndugu yangu. Sema nyewe kama hukusoma utadunda. Wacha kuwa utafeli ukapewa kitabu ukopi, ujue ukopi vipi kama hukusoma. Heweza pewa buku ili hapa kopi, hashika kopi ili ndo yale uweza kuweka topic hii kule, topic hii ukaweka kule, hujui manake hukusoma. Na sisi tulisoma mashule haya, nakumbuka tukisoma na mwenzetu mmoja wakati wa composition ile, jua Kiingereza pale, alikuwa akiangalia zile chart petal sijui nini zile nini ile sehemu za maua zile na sijui hivi sehemu gani, akijaza akishamaliza zile word zote zile zishaweka paragraph kadhaa hivi, kisha yualala. Mwalimu akija mpa karatasi, mwalimu ana petals sijui nini zimeandikwa, nasahau majina yale, parts of the flowers ile na meno, ndio masomesho hivyo, si ndio? Meno sijui yako hivi, meno haya ndio ule uwe daktari wa meno, kitoka pale una ujualo. Almuhim watu wenda hivyo, kama ukusoma utafeli tu. Jamaa wakaomba maiti, we asema tuliomba tukapata lolote. Kweli Allahu musta'an, watu wafanya. Ashahid katika hili jambo, hili tukio ni kuwa wamefanya hivyo, kufeli kupasi tu washekando, lakini walikwenda wakaomba, asema tukamwomba yule mtu yuko pale. Kwa hivyo hili lafanywa. Qala wa yarawna ad-du'a 'indahu awjaba wa awla min ad-du'a fi al-masajid, na waona kuwa kuomba dua katika ule uwanda wa yule aliyezikwa pale, yule wali wanamuitakidi, ni wajibu zaidi, ni bora zaidi kuliko hata misikitini. Waman ta'ammala hadiya rasulillah sallallahu alayhi wa ashabihi tabayyana lahu al-farqu baina al-amrayn, na mwenye kuzingatia makini mwongozo wa Mtume sallam katika hili jambo na masahaba wake atabainikiwa na tofauti baina ya haya mambo mawili. Wabillahi tawfiq, intaha kalamuhu rahimahullah. Angalia, قال وبما تقدم يتضح أن أحوال الناس في زيارة القبور لا تخرج عن أربع حالات. Kwa maneno tuliyozungumza yatubainikia kuwa ahwali za watu katika kuzuru makaburi hazitoki nje ya aina Nne. Hali nne. Alula an yazura alqubura liyad'u lilamwat, awe atazuru makaburi kwa nia ya kuwaombea wale maiti. Fayasalu Allah lahum almaghfirata warahma, awaombee Allah subhanahu wa ta'ala awape maghfira na rahma zake. Waliyatabira bihali almauta wama alu ilayhi, kadhalika aenda pale kwa ajili ya kuzingatia hali ya wale maiti na mwisho wao walipoishia. Fayuhdithu lahu dhalika ibratan wa dhikra, ikawa itamletea katika moyo wake mazingatio, tamkumbusha. Wa hadhihi hiya ziyaratu shar'iyya, na hii ndiyo ziara ya kisheria. Mmeielewa ziara ya kisheria? Hii ndiyo ziara ambayo tumehimizwa kisheria kuifanya, kuwa twenda kuzuru makaburi ili yatukumbushe akhira, si kukaa kwenye makaburi kuanza kupiga matwari. Nyinyi midundiko mwaitaka kila mahali bwana, mtakumbuka akhira kweli hapo mtacheza? Safari mwanzo walileta mpya mpya nyingi sana. Kuna jamaa amekusanya video moja collection ya sijui nchi mbalimbali. Jamaa hawa da, subhanallah. Kuna mzee mmoja bwana, mzee bwana, mtu mzima onyesha ashapita 60, lakini anarukaruka huyo, sijaona. Yani akiruka ruka round hivi, yule mzee atakwenda kutafuta dawa mufasili yule ale kweli mwezi mzima akitoka pale. Wajua zile ngoma zile zile ngoma zatia kama uchaa fulani, kama kichaa vile. Sasa yule mtu yacheza, wewe waweza kumwona mtu yaswali kwenye kiti, lakini kwenye zefe anshika bendera, yuenda kweli kweli mbele. Kisha wiki nzima hawezi kuswali jamaa msikitini au mwa. Kwa nini? Kwa sababu kama wajua kule kucheza cheza kutia kama kichaa kichaa, mtu yacheza hajijui. Baadaye ndio yaje kusikia kumbe nilikuwa najiumiza naumwa. Sasa safari hii wamekuja na nyingi sana kali kali kweli kweli. Sasa na hawa wakiambiwa wafanye hivi, utaona ati wao pia watu wa video za Saudia wale sayain kule wacheza. Mbona hawa mawahabi? Sisi tuwaambia sisi hapa. Mshaona sisi tuwacheza hapa. Msituletee watu ovyo ovyo. Kila nchi ina watu ovyo ovyo tu. Yatuhusu nini sisi mambo sio? Nani auambia kuwa dini yetu Saudia? Ile ni nchi na watu wa aina mbalimbali chini yake. Nyinyi mnaofanya ni ibada hii ndio sawa. Yani mwataka ku justify mnaoyafanya kwa kuwa hawafanya hivi na sisi tufanye hivi. Hamna dini ya kucheza viuno bwana, kucheza mabega. Hamna dini hiyo. Mtuonyeshe mmeitoa wapi hiyo. Ama ni kama yule mwanachuoni sema hii ni dini ya kina Samiri, yule aliyetengeza kindama wakati wa Musa, kisha wakaanza kucheza huko wakizunguka kile kindama, ndio nyinyi sunna yake ile mwafuata. Watu wa ajabu sana, yani istidlal zao za ajabu sana. Ati mbona Saudia pia watu wacheza? Si waache shughuli zao wale wacheza, watakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah. Sisi tuwaambia nyinyi mnaoyafanya, wewe jiangalie wewe wafanya nini. Athania an yazuraha liyad'u li nafsihi wa liman ahabba indaha. Aina ya pili sasa, hali ya pili, aenda kuzuru makaburi kwa ajili ya kujiombea yeye sasa na yule anayempenda katika jamaa zake. Na huyu haombi maiti, amuomba nani? Allah, lakini ajue katika kaburi. Mu'taqidan anna ad-du'a fi al-maqabir au 'inda qubur as-salihin afdalu wa ahra bil qabul wal ijaba, akiwa yuitakidi kuwa ile dua anayoiomba katika makaburi ya watu wema pale ni zaidi kukubaliwa na ni bora zaidi na ni zaidi kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitikiwa. Wa hadha bid'atun munkara, na hii ni bid'a, ni uzushi, sababu haombi maiti, amuomba Allah, lakini huku akiitakidi kuwa akienda pale kumuomba Allah ndio dua yake itakubaliwa. Si kweli, si kweli kabisa. Kwa huku kuitakidi kwake kuwa pale mahali pakubaliwa zaidi dua, kama ule mmoja nafikiri mwaka gani sijui, pia hii ilitoka mpya, kuwa pale kumewekwa jiwe la msingi na Alhabib fulani, pale ukiswali rakaa mbili dua yako kabuli kabisa. Na hii siri yasema si watu wote waijua. Sasa siri gani nayo waambia watu? Jamaa wachezea watu akili hawa.
Hawa sasa mtu uniambia mimi saa nyingine, lakini wewe washambulia sana. Sasa hawa wafanya watu wajinga jamani hao. Ni lazima tuwatoe watu taka masikio yao kuwa hawa jamaa wa enjoy hawa. Ati asema na hiyo ni siri. Wanaojua watu wachache tuna hapo kunketi umma hapo. Yataka kuwapoteza hapo. Pale pale huko wanyosha kidole pale. Kuna jiwe liwe, kuna jiwe liwe na mtu fulani ndio nini sasa? Kwa hiyo ukienda pale waitakidi wao, kwa ukienda pale dua yako ukiomba pale yoyote yakubaliwa. Asema kuna fulani akitoka safari zake huko yuaja mpaka hapa, kisha yuenda pale kwenye lile jiwe, yuajua huyo siri zake. Si watu wengi wajua, lakini sasa washajua basi wote au uliwaambia siri hiyo. Chezea watu akili kweli wa makhurafi. Khurafi. Athalitha an yazuraha liyad'u Allah mutawassilan bijahi almauta au haqqihim, ayazuru yale makaburi ili kumuomba Allah kwa kupitia wale maiti au kwa jaha na cheo cha wale maiti au kwa haki ya wale maiti. Fayaqulu as'aluka ya rabbi bijahi fulanin au bihaqi fulan, na kuomba Allah kwa jaha ya fulani, kwa cheo cha fulani na daraja yake kwako wewe na haki ya fulani. Fahadha bid'atun muharramatun wa wasilatun ila shirki, hii ni bid'a haramu na ni njia inayopelekea katika nini? Katika shirki. Sasa hapa atawassal kwa jaha ya fulani na kwa haki ya fulani. Ama ya nne sasa, rabia, an yazuraha liyad'u almaqburin, azuru kwa ajili ya kuomba nani? Wale maiti. Wayastaghitha bihim, na kutaka msaada kwao. Wayatlubu minhum almadada walauna washifa wa ghaira dhalika, ataka kwa wao usaidizi. Almadad, almadad yani amiddani bilaun, nisaidie, na kutaka shifaa kutoka kwao na maradhi aliyokuwa nayo na mengineo. Fahadha shirkun akbar naqilun an millati alislam, hii ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika nini? Katika Uislamu. Nasallallahu yahfadhana wa iyyakum. Na hii ya nne pia yaingia ndani yake kuomba kupitia maiti ala sahih, kuomba kupitia maiti bimaana watawassal kwa Allah kwa kupitia yule maiti, ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtaka yule maiti akufikishie salamu zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ingia katika shirkun akbar, na shirkun akbar inamtoa mtu katika Uislamu. Sallallahu yahfadhana wa iyyakum wa yuwaffiqana likulli khair innahu samii'un mujib. Biidhnillah ta'ala tukija katika kikao kitakachofuata tutasoma dua al-istisqa, kuomba mvua.